Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri, Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA Taifa Alhaji Nuhu Jabir Mruma, Mheshimiwa Hassan Masala, mwakilishi wa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ndugu yetu Saidi Mtanda, tunatambua uwepo wako hapa. Mheshimiwa Mkurugenzi wa Hija na Umra BAKWATA Taifa Alhaji Haidar Kambwili, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mashekhe Tanzania lakini na kanda ya Ziwa Sheikh Harun bin Abdullah Kichwabuta, waheshimiwa mashekhe wa mikoa mliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhudhuria leo hapa Mwanza katika shughuli hii ya kitaifa ambayo imeelekezwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Msabaha, Sheikh wa mkoa wa Mara, Sheikh Ismail Habib Makusanya, Sheikh wa mkoa wa Shinyanga, Sheikh Hamisi Abbas Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani, Sheikh Isa Kwezi, Sheikh wa mkoa wa Simiyu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa mliohudhuria hapa na waona wawili, Mneki Bwana Kamgunda na Sheikh Ismail Mashebe Alhaji, mashekhe wa wilaya zetu zote, makatibu wa mikoa mliojaliwa kuja, wenye vitu wa halmashauri za mikoa, mashekhe zangu wa kata, maimamu wa misikiti na kamati zenu, mama zangu mkiongozwa na Mama Amina Masenza, mwenyekiti wetu wa JUWAKITA mkoa wa Mwanza na mratibu wake Bi Khadija Liganga, na nyote mliohudhuria, kila mmoja tunatambua heshima yake na nafasi yake. Kwa ujumla wenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ili kuzingatia muda na mimi nifanye kazi niliyotakiwa kuifanya hapa, nayo ni kuwakaribisheni na kuwatambulisha wachache miongoni mwenu kwa niaba ya wengi. Kwanza nitamke karibuni sana mkoani Mwanza. Lakini wakati nawakaribisheni mkoani Mwanza, niwakaribisheni pia kanda ya Ziwa. Na hapa niseme Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kanda ya Ziwa tunakushukuru sana kwa mahaba yako na mapenzi makubwa unayoendelea kuyaonyesha kanda ya Ziwa. Allahumma salli wa sallam. Kwa hakika Mufti, uliridhia ulipofanywa uchaguzi pale na mashekhe pale Kinondoni, wakachagua Sheikh Kichwabuta kuwa mwenyekiti wa mashekhe Tanzania, uliridhia. Na uliridhia pale Hassan Kabeke alipochaguliwa katibu wa mashekhe na muhazina wetu Sheikh Msigwa wa Njombe kuwa muhazina wetu. Na baada ya ridhaa hiyo, sisi huku kanda ya Ziwa tukaamua kuunda umoja, na kwetu tukaamua Sheikh Kichwabuta aendelee kuwa mwenyekiti na Hassan Kabeke awe katibu wa kanda. Kwa ujumla wetu tumeendelea kusimama vizuri na wenzetu, na maelekezo yako kwamba ungetamani na unapenda uzinduzi wa hija kitaifa ufanyike kanda ya Ziwa, jambo hilo ulivyotuelekeza tulipokea kwa furaha kubwa, na tulipowafahamisha mashekhe wa kanda ya Ziwa walipokea kwa furaha kubwa, na ndio maana wote wako hapa, na hata mkoa wa Geita umewakilishwa na katibu na mmoja wa mashekhe zake wa wilaya, nadhani shekhe wa wilaya ya Mbogwe yuko hapa, amekuja kumwakilisha shekhe kwa sababu anaumwa. Tunakushukuru sana sisi wana kanda ya Ziwa, tunakushukuru sana sisi wana Mwanza. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mheshimiwa Mufti, umma huu umeanza kuingia hapa saa 1 asubuhi. Hapa ndani tulikuwa na viti takriban 400.
Lakini kadri muda ulivyokuwa unaendelea tukaingiza 90 vikaisha, tukaingiza 200 vikaisha, tukaingiza 300 vikaisha. Sasa yote haya ni kwamba ni ile jalbu yako, maghnatisi yako, ni wewe mwenyewe ndio umelipamba jambo hili. Tunao watu hapa, Mheshimiwa Mufti, wamelala misikitini kwa ajili ya kukusubiri. Ndio maana nikamwambia mkurugenzi, ikitokea bwana mkubwa hakuja, nikamlilia katibu mkuu, basi hawa watu sijui nitawafanya nini. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mufti. Kamati zangu zote zimejipanga vizuri kuwa na wewe kwa muda wa ziara yako mpaka utapoimaliza. Tunawashukuru baadhi ya mashehe wa kanda akiwemo Shekhe Kichwabuta. Yeye kwa kuwa jambo hili ni lake, Mheshimiwa Mufti amekuja toka siku 3 zilizopita. Kaja anasema kuhakikisha anaona jambo linakwenda vizuri. Lakini wako mashehe waliotangulia toka jana akiwemo Shekhe wa Mara, Shekhe Balilusa mwenyekiti wetu wa Shinyanga, Shekhe Isa Kwezi waliingia toka jana, wanasema wanakuja kuhakikisha Mufti anapokelewa kwa heshima yake. Kwa hiyo nikushukuru sana Allah. Lakini tumie nafasi hii kuwashukuru nyote kwa namna ambavyo tumeendelea kuonyesha mapenzi. Na mimi naamini Mheshimiwa Mufti ana matukio mengi makubwa, iko siku anatupendelea kupata jingine zuri ili tuendelee kuijamil BAKWATA yetu. Sallu ala nabi. Mheshimiwa Mufti, nitumie nafasi hii kuwatambulisha mashekhe wa mikoa kwa sababu nimeshawataja na waomba tu kwa heshima na taadhima wote wasimame. Mashekhe wa mikoa yetu mliohudhuria, asanteni sana mashekhe zangu. Naomba wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wasimame kwa sababu nimeshawataja majina yenu. Asanteni sana. Naomba viongozi kutoka mkoa wa Shinyanga wasimame. Naomba viongozi kutoka Simiyu wasimame. Naomba viongozi kutoka Mara wasimame. Naomba viongozi kutoka Geita wasimame. Naomba viongozi kutoka Kagera wasimame. Naomba mashehe naomba kiongozi ye kutoka Pwani kwa sababu najua atakuwa munfarida, basi na yeye asimame. Ehe, alhamdulillah. Yeye ndio imeitimiza ile dhana kweli kwamba ni jambo la kitaifa, kwa sababu mashehe wa kanda ya Ziwa wote wapo. Sheikh Mtupa amefanya sasa itimie ile dhana ya Mheshimiwa Mufti kwamba hili ni tukio la kitaifa. Mashehe zangu wa wilaya za mkoa wa Mwanza naomba msimame, na makatibu pamoja na wenye viti wenu. Naomba mashehe wa kata na makatibu wenu na wenye viti naomba msimame, tunaokoa muda. Naomba maimamu wa misikiti na kamati zenu naomba msimame. Jeshi la Mufti hilo. Naomba JUWAKITA msimame wote, na Mama Amina Masenza, wilaya Nyamagana, Ilemela. Takbir. Takbir. Mheshimiwa JUWAKITA Mwanza ina nguvu sana Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti, naomba baraza langu la wazee wasimame kwa heshima yenu wazee wangu. Mheshimiwa Mufti, kwa maelekezo yako wakati unatuteua baadhi yako kwa mara ya kwanza ulisema nataka nifanye maajabu na mabadiliko kwenye baraza na kwenda kuteua mashehe wa mikoa vijana, na inaweza ikashangaza, ilizoeleka kila shekhe wa mkoa lazima awe mzee mwenye miaka 80 90. Wewe ukasema naleta damu mpya, damu changa, lakini ulituelekeza kwamba huko mnakokwenda kuna wazee, oneni namna ya kuishi na wazee hao na muwape heshima stahili. Sisi katika mkoa wa Mwanza toka ulipotuteua tuna kamati ya mkoa ya wazee na tumeshuka chini, ziko za wilaya, kata mpaka misikiti. Hao ni wazee wetu wanaotushauri na sisi wao ni grisi. Hata likitokea jambo wao wanafanya haraka kutuambia rudi nyuma, hapo nyamaza, hapo kaa chini, hapo.
FM Mwanza na online TV ya hiyo Iqra pia, lakini kuna Iqra FM radio